Haitakufa bali itaishi. Baba, asante kwa kutupa uhai na uzima. Baba, ulitupa uzima ndipo tupate kujengwa juu ya jiwe. Baba, ni asante yule Roho aliyekufufua Yesu Kristo, nasi tumeamini ametubadilisha, hatutakufa bali tutaishi. Asante kwa kuwa wewe ni mfalme Jehova, uwabariki watu wote, uwabariki wote nyumbani kwao, kazini wanazofanya, walio Saudia, walio Qatar wabarikiwe, walio Lebanon, Qatar, Pakistan, mubarikiwe katika jina la Yesu. Hakuna laana kwenu, hakuna kufilisika kwenu, inawakabidhi mbele za Bwana ili muweze kuishi na muweze kuishi na kutembelea Bwana na mtumie mili yenu kwa kumtukuza Kristo. Ndipo dhabihu iliyo hai. Ndipo maandiko inasema ya kwamba katika Wakorinto wa kwanza 6:18 ya kwamba tuepukane na roho ya usherati, ndipo tupate kulinda mwili na hekalu la Bwana. Baba, wape kibali na uwezo wapate kulinda hekalu lako Yesu, wape kibali na uwezo wa kulinda hekalu lako, jinsi umesema katika Ezekieli, 36 mstari wake wa 27 ya kwamba Roho wa Mungu akiwa ndani yetu atatupa nguvu tuweze kutembea katika njia zako, njia za haki na kufanya mapenzi yako. Baba, wajaze na Roho wako, ndipo watembee katika njia zako Baba, kwa nyumba zao, kwa kazi zao Baba, watembee katika zako in the mighty name of Jesus. Baba, wafungue wote, wafungue katika jina la Yesu, watembee katika njia za kweli na wakuamini kwamba